Alipopeana excuse, Mungu akamgeukia Musa akamwambia, Musa, naomba unisikize vizuri, wewe ndivyo utaenda. Kama ni kuongea kunaleta shida, kuna ndugu yako hapa anaitwa Harun, ataongea on your behalf. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema baada ya Musa kupeana excuse zote zikaisha, amenyamaza na ameamua kumtii Bwana, akaamua kwenda kuwakomboa wana Israeli. Praise the Lord. Ndipo nataka nikwambie ya kwamba Musa alipoua Muegypt alikuwa na miaka 40, and 40 years later amefika miaka 80. Bwana anamtokelezea, anamwambia Musa, ulianza vizuri, unataka kukomboa Waisraeli na ukatoroka. Nataka nikwambie siku ya leo Musa, bado utarudi pale pale uwakomboe wana wa Israeli. Praise the Lord.
Amen.
Yes, kuna maono umekuwa nayo, ikafika mahali ukaachana nayo, kwa maana uliona ya kwamba mambo yamekuwa magumu. Niko hapa kukuhakikishia ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja na wewe, atatembea na wewe na atahakikisha ya kwamba maono yako haijapotea, maono yako haijaanguka. Najua shetani atakuwa ameyachukua, shetani atakuwa ameenda discouragement akisema you can't make it in life, you can't make it in that business, you can't make it in that marriage. Maybe you got married and later you got divorced and you felt like marriage can never work anymore in your life. And now I'm here to speak to you, my brother. I'm here to speak to you, my sister. It is going to work. It is going to work. Your marriage is going to work. Your business is going to stand.
Yes.
You began your business and later you close the business.
Yes. Amen.
I'm here to tell you, my brother, your business is going to work in the year 2021.
Yes. Amen.
Your business is going to work. Your marriage is going to work. Your job is going to work. If you believe, shout up amen. If you believe, shout yes. I know your ministry is going to work. Umekuwa katika huduma for the last 5 years with only 10 members and you feel like closing the church. I'm here to tell you, my brother, that ministry is going to work. The only thing you need to do is to call for the Lord is precious, is to abide yourself with Christ so that God can work upon your life, so that God can work upon that ministry, so that God can reign upon your marriage, so that God can reign in that your ministry, in the name of Jesus.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, yes.
Sometimes when God speaks to you, unaona ni kama Mungu anakuenjoy. Wakati Mungu atakwambia kanisa itakuwa na washirika.